Miongoni mwa maswali ambayo Watanzania wamekuwa wakijiuliza ni kuhusiana na golikipa ambaye ataweza kuanza katika mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Golikipa gani ambaye anaweza kwenda kuchukua nafasi ya Aishi Manula katika michuano hii ya kimataifa ambayo Simba amekuwa akishiriki kuwepo kwa Aishi Manula golini. Na katika mchezo unaokuja dhidi ya Wydad Casablanca, klabu ya Simba watakuwa na kazi ya ziada kwa maana eneo la goalkeeping. Huenda wakamtumia Beno Kakolanya ama wakamtumia Ally Salim ambaye alidaka katika mchezo uliopita wa dabi dhidi ya Young Africans. Ally Salim wengi sio kitu kipya kwao, kwa maana tayari alishaonyesha katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, lakini kwa upande wa Beno Kakolanya ni muda mrefu na kuweza kupata nafasi katika mchezo uliopita dhidi ya Yanga, lakini inaelezwa mengi zaidi kuhusiana na mchezaji huyo, huenda nani atachukua nafasi ya Aishi Manula katika kikosi. Haya ni mazoezi ya klabu ya Simba ya kuelekea mchezo dhidi ya Wydad. Hayupo Aishi Manula katika mazoezi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa ni kwamba amefanyiwa upasuaji kutokana na majeraha ambayo yalisumbua mchezo wake, mchezo ulioisha dhidi ya Ihefu kuondolewa mapema, lakini nafasi yake sasa ni Beno Kakolanya ama Ally Salim kuweza kuchukua nafasi hiyo katika mchezo dhidi ya Wydad, mchezo wa kimataifa, mchezo mgumu upande wa klabu ya Simba, lakini wamejipanga kupata matokeo katika mchezo huo. Unaona hapo ni magolikipa watatu, huyo ni Zuberi ambaye ni golikipa namba 4, lakini ukiacha hapo kuna Beno Kakolanya pamoja na mchezaji golikipa anaitwa Ally Salim ambaye wapenzi wa kandanda waliweza kumshuhudia mchezo dhidi ya Young Africans. Ni mwendelezo wa kile ambacho mashabiki wa Simba wangependa kuona, magolikipa wapya katika milingoti mitatu ya klabu hiyo katika mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, mabingwa watetezi wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. Lakini inaelezwa mengi zaidi kuhusiana na mchezaji huyo, huenda nani atachukua nafasi ya Aishi Manula katika kikosi. Haya ni mazoezi ya klabu ya Simba ya kuelekea mchezo dhidi ya Wydad. Hayupo Aishi Manula katika mazoezi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa ni kwamba amefanyiwa upasuaji kutokana na majeraha ambayo yalisumbua mchezo wake, mchezo ulioisha dhidi ya Ihefu kuondolewa mapema, lakini nafasi yake sasa ni Beno Kakolanya ama Ally Salim kuweza kuchukua nafasi hiyo katika mchezo dhidi ya Wydad, mchezo wa kimataifa, mchezo mgumu upande wa klabu ya Simba, lakini wamejipanga kupata matokeo katika mchezo huo. Unaona hapo ni magolikipa watatu, huyo ni Zuberi ambaye ni golikipa namba 4, lakini ukiacha hapo kuna Beno Kakolanya pamoja na mchezaji golikipa anaitwa Ally Salim ambaye wapenzi wa kandanda waliweza kumshuhudia mchezo dhidi ya Young Africans. Ni mwendelezo wa kile ambacho mashabiki wa Simba wangependa kuona, magolikipa wapya katika milingoti mitatu ya klabu hiyo katika mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, mabingwa watetezi wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika.